Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
BWAKILA,
BWAKILA, eti BWAKILA Uncle Stani.
welete masiala tu, uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla Ismaili tunasoma soma kwa ajili ya pepa kesho usiku. Asubuhi asubuhi.
Kwa hiyo wewe ukishaona umefeli unanibwagia mitihani hapa, unaondoka, si ndio?
Nimebwaga mimi nimeweka hapo, ukimaliza kula usome uone nilivyobukwa. Mimi nimebwaga na nimekuwekea hapa.
Umebukua nini wakati umefeli? Kila siku unafeli maswali yale yale. Asa hili swali la tano unakosaje?
Swali la tano.
We swali la tano umekosaje?
Linasemaje sasa swali la tano?
Yaani hata swali ukumbuki hili swali la tano kweli ukumbuki hili?
Sasa mimi naona anko na wewe. Mimi si niko huko. Linasemaje?
Swali linasema hivi: tunga sentensi ndani yake iwepo neno sukari. Wewe umejibu nini?
Ya. Nimeamka asubuhi, nimejibu, nimekunywa chai na mkate. Sasa nimekosa nini?
Hapo neno sukari liko wapi?
Sukari siko ndani ya chai sasa anko.
Usirudi leo, lala huko huko kwa kina Dula.
Mbona mimi sipo kwa kina Dula?
Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla. Mjomba.
BWAKILA.
Bado umelala?
Ah, nimechoka kweli kweli.
We, sasa hujui kama leo tarehe 26 hujui?
Tarehe 26 kuna nini?
Amka bwana nayo. Watu wewe uelewi kama tarehe 26 kuna nini?
Mimi sijui kuna nini.
Muungano, sikukuu ya muungano tulounga amani, wewe bado unalala mpaka muda huu mjomba.
Ah, kumbe.
Ah, ulifikiria tofauti. Jaribu wakubakiza na mipengo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Anko.
Yes, nambe.
Afi binadamu wa kwanza angalioke migota.
Hebu ongea Kiswahili basi.
Binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Adamu.
Adam.
Ah.
Wa pili nani?
Hawa.
Ah, wewe wangapi?
Nini?
So nini? Sijui kama unaishi ujiji wewe wangapi? Wewe wangapi?
Kwani wangapi?
Kwa baba mmoja mama mmoja, mimi wa kwanza.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mkude.
Simba aka Mituni Chakalaboti Govindala yaya Bruce Lee Nyau.
Hivi unafahamu kwamba ni mwaka wa pili sasa tangu BWAKILA aanze shule?
Ah, hiyo mbona naelewa mwaka wa pili huu toke alivyoanza. Vipi kwani shule imehamishwa?
Shule ihamishwe vipi na wewe? Eh? Mimi nazungumzia miaka miwili ninayotoa pesa, lakini imekuwa kama natupa pesa kwenye shimo la choo. Kwa nini? Eh? 2 years kweli? Ah.
Yaani kuhusu hizo 2 years, sio kwamba wewe ndio umeanza kusema naye. Kila siku mimi naongea naye BWAKILA. 2 years we kuwa makini na 2 years. Kwani 2 years nini eti?
Miaka miwili na wewe, hebu acha ujinga.
Sasa BWAKILA ana kichwa gani miaka miwili? Usielewe ngeli. Jamaa miaka miwili.
Labda yani hayo maswala ndio uongee naye wewe mwenyewe. Huyu hapo ongea naye.
Mpe simu maana huu ujinga sasa.
Ongea na babako.
We Nguchiro.
Sema ngedere.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Anko.
Yes, nambe.
Afi binadamu wa kwanza angalioke migota.
Hebu ongea Kiswahili basi.
Binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Adamu.
Adam.
Ah.
Wa pili nani?
Hawa.
Ah, wewe wangapi?
Nini?
So nini? Sijui kama unaishi ujiji wewe wangapi? Wewe wangapi?
Kwani wangapi?
Kwa baba mmoja mama mmoja, mimi wa kwanza.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mkude.
Simba aka Mituni Chakalaboti Govindala yaya Bruce Lee Nyau.
Hivi unafahamu kwamba ni mwaka wa pili sasa tangu BWAKILA aanze shule?
Ah, hiyo mbona naelewa mwaka wa pili huu toke alivyoanza. Vipi kwani shule imehamishwa?
Shule ihamishwe vipi na wewe? Eh?
Mimi nazungumzia miaka miwili ninayotoa pesa, lakini imekuwa kama natupa pesa kwenye shimo la choo. Kwa nini? Eh? 2 years kweli? Ah.
Yaani kuhusu hizo 2 years sio kwamba wewe ndio umeanza kusema naye. Kila siku mimi naongea naye BWAKILA. 2 years we kuwa makini na 2 years. Kwani 2 years nini eti?
Miaka miwili na wewe, hebu acha ujinga.
Sasa BWAKILA ana kichwa gani miaka miwili? Usielewe ngeli. Jamaa miaka miwili.
Labda yani hayo maswala ndio uongee naye wewe mwenyewe. Huyu hapo ongea naye.
Mpe simu maana huu ujinga sasa.
Ongea na babako.
We Nguchiro.
Sema ngedere.
BWAKILA.
Kullu nafsi zaikatul mauti.
Nini wewe?
Kila nafsi itaonja umauti.
Hujaenda shule eh?
Anko, kila nafsi itaonja umauti.
Ah, sema. Kwa nini hujaenda shule?
Shule nitaenda vipi sasa? Nyumba ya jirani kuna msiba.
Nyumba gani?
Si nje hapo kuna msiba, wewe hujaona msiba?
Nani kakwambia kuna msiba?
Ya, we umeka tubai hapo nje, wanasubiria muda waanze kulia hapo.
Hapo sikuna harusi, mtoto wa mama Mele anaolewa.
Ya, kumbe mambo ya harusi wao wanaweza kufanya mtu onekane.